Nilivyomchukua yule mwanamke, niliamua kumpeleka kwenye biashara ya Kefa aisimamie, mimi nikirudi kwenye biashara yangu ya nguo. Ilikuwa ni lazima nifanye hivyo kama mwanaume.
Sure.
Lakini mwisho wa siku biashara namna alivyokuwa anaiendesha ilikuwa ni tofauti. Gabi, nazungumza ukweli. Ilifika wakati mimi niliamua kumchukua mtoto wa marehemu dada yangu aje asimamie ile biashara. Ndani ya mwezi mmoja, siku ya 33, yule binti na mfuma anataka kumtia kisu cha shingo cha kichwa mko wangu.
Anataka kumtia nani? Okay.
Narudia.
Sikilizana jamani, sikilizana.
Narudia.
Ndio.
Yule mwanamke alikuwa anaiongoza biashara tofauti. Alivyogundua kwamba mtoto niliyemleta anakuja kudhibiti yale mazingira, yule dada alimchukia ghafla, kiasi ilimpelekea kutaka kumjeruhi kwa kisu. Mimi kama mwanaume nilivyoona hali ile, sikuwa na imani tena na yule mwanamke. Nikamwambia, kwa hatua uliofikia, nadhani nyumbani kwenu kuna kuhusu. Kabla hajaondoka siku ya pili, mimi nikawa napigiwa simu ya marehemu babangu, ameshafariki, babangu amefariki. Nikaondoka kwenda kijijini. Nilivyorudi yule mwanamke mimi sikumkuta. Nikatoka nikaenda kwao Tanga. Nikampelekea taraka, nikamalizana naye.
Mlikuwa mmekwisha oana kipindi hicho tayari.
Nilimuoa kwa ndoa kabisa.
Na mtoto tayari ameshampata muda huo.
Ndio.
Unahisi kwa nini anapiga simu leo hii?
Yule ni binadamu. Akiwa binadamu, unajua namna mimi alivyokuwa amenichukulia mwanzo, alihisi ni kwamba labda ameshanifrontisha kabisa. Lakini hesabu haikuwa hivyo. Mimi niliinuka, nikapambana. Naanza kurudi kwenye chati.
Pigeni makofi Palema Palema. Mrembo ambaye yuko hapa anataka kuingia kwenye maisha yako. Anaingia kwenye maisha yako, anakwenda kuwa mke ama itabidi apate muda kidogo na yeye aangaliwe, manake asijekaa na yeye mtu wa bisu. Piu, piu, piu. Unamwambia nini mrembo ambaye atakuwashia taa hivi sasa?
Mrembo ambaye ataniwashia taa atakwenda kuwa mke. Lakini ni lazima tukae, tupeane mikakati na kila mmoja afuate mkakati wa mwenzi wake.
Nafikiri iko wazi.
Na mikakati hiyo itaanzwa kupangwa pale kwenye booth.
Yes.
Ndio.
Ndio.
Sasa swali lingine, Palema Palema.
Yeah.
Naam.
Umilionea vipi?
Naam.
Umilionea bado upo ama shemeji alipukutisha ama
Garabi jamani, na wewe unakuwa kama uelewi. Alishasema hapo kwamba hivi alikuwaga milionea.
alikuwaga milionea ameanza kurudi?
Lakini kasema sasa hivi ameanza kurudi kwenye chat.
Okay, kwa tunaulizia kama ameshafika kwenye umilionea sasa.
Ameshafika ama bado? Yes.
Kwenye umilionea bado sijafika.
Bado hajafika eh?
Yes.
Sawa, lakini jamaa sema inshallah.
Insha.
Inshallah.
Asante sana. Nani ambaye ana swali kwenda kwa Mr. Right? Share. Muda mrefu hapa. Garabi na swali, Garabi naomba nini? Garabi. Haya.
Ana muda gani kwenye ndoa?
Mimi na mke wangu tulidumu kwa muda wa miaka 7 kwenye ndoa.
Ndani ya hiyo miaka 7 ulishindwa kusolve tatizo la mwezi, sio ilikuwa la mwezi, sio la siku moja?
Hata yani inawezekana profile yangu hajaisikiliza vizuri, kwa sababu kama angeisikiliza sidhani kama hili swali angeliuliza.
Kuna sababu ambayo itakuwa imemfanya yeye mpaka kufanya hivyo.
Shali, ni wewe unaijua hiyo sababu?
Hesabu unajua?
Sababu yeye ndo kashakupa, sababu ni hiyo. Hiyo sababu unaisema wewe ni ipi tunaitaka kuisikia?
Amempa mke wake biashara mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, biashara haiendi vile inavyokwenda. Sasa akasema hapana, na mtoto wa ndugu yangu ambaye anamwona kidogo yuko smart, njoo usaidiane na mke wangu. Sawa. Yule aliyekuja pale amenyooka kwenye biashara. Sawa. Kenda mwaka wa kwanza, wa pili, hapendezwi. Pengine analeta taarifa, labda biashara inakwenda hivi. Sasa yule bibie akaona ya nini mie? Sawa eh? Akaanza kumletea sitomfahamu. Sasa unataka kujua kitu gani tena? Kuna sababu gani tena nyingine?
Kutakuwa kuna sababu ambayo mwanamke yeye amefanya, yani kuna kitu ambacho mwanaume atakuwa
Hamna kitu kama hicho. Ni nini hapo ambacho hauelewi
Sawa.
Shali,
exactly?
Huyo ni huyo.
umeshakuwa mtu mpaka imefikia anataka kumchoma mtu kisu.
Hapo unaweza
Shari tayari. Zarish, na una swali?
Mimi na swali.
Wewe sasa.
Mimi na swali. Hivi huyo mwanamke tangu ulivyomuoa ulimfungulia biashara Au hiyo biashara ulimfungulia kwa muda gani?
Zarish, akikujibu hilo swali utawasha taa?
Sio kitu changu, mimi siwezi kuwashataa lile koti. Ha.
Sasa kwa nini unatuchosha?
Sasa unataka kutuchosha kurudia kujibu maswali mara saba saba.
Yaani taa uwashi, unataka
Ajibu,
Next,
kutuchosha.
ajibu.
Garabi.
Situjue kama kuna mwenzetu ambaye
Huyo mwenzako ambaye amekuwa
Huyo mwenzako naye atauliza swali zake.
Alafu Gabi,
ametaka angeuliza yeye hilo swali ambaye anataka.
hapo hapo. Yaani kabla yeye hajaliona koti langu, mimi huwa siko inspired na wanawake wenye tattoo tattoo.
Nani? Mr.
It's not my choice.
Right.
Kila mtu ana maisha yake.
No. No.
No.
Mimi pia sipendagi wanaume wanavaa makoti wakati wa joto, pia wana vipara. Wanaume hivyo ni matapeli.
Basi sawa.
Ni matapeli. Hey.
Bwana.
Huyu baba kwa nini kwanza kaongelea mambo ya tattoo Mr.
Wanafuga vindevu vya mchongo, matapeli na makoti, unaweza kujua bosi.
Right?
Ingia uone.
Kanichanganya.
We Misso Misondo.
Umepigaje
Mr. Right.
Najua kwenye tattoo hapo dadangu kunywa soda tu. Sushia mwamba wao.